Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Well. Waswahili wana msemo wao mmoja wanakuambia usiku wa deni huwa haukawii kukucha, si ndio? Lakini pia kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hao ni Waswahili bwana na maneno yao. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. We all know kwamba leo ndio ile siku ambayo dabi ya Kariakoo inaenda kuhappen na kila mmoja macho na masikio yake yapo kwenye kuangalia hii siku adhimu kabisa ambayo watu walikuwa kama wanasema haitokuja kutokea tena, lakini hapana, hapana. Baada ya kuhairishwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili imeweza kuwekwa ratiba na watu wameweza kutii kile ambacho kimeandikwa, na leo ndiyo siku yenyewe sasa, tarehe 3 ambayo ni ya mwezi wa 7 2021. Kama ulikuwa unadhani hii mechi haitochezwa tena, basi pole yako, na mechi hii hapo inaenda kuchezwa siku ya leo. Sasa nimeona nikuandalie orodha ya mastaa ambao wote wanafuatilia mpira, lakini pia ni wapenzi wa hizi timu mbili ambazo ni dabi ya Kariakoo, I mean Simba pamoja na Yanga, right? Wewe unataka kufahamu star wako ni star gani ambaye anashabikia timu ya Simba, lakini kuna ambao wanataka kufahamu pia ni star gani ambaye anashabikia timu ya Yanga, right? Mimi nimeona nikuandalie orodha rasmi sasa ambayo utaenda kufahamu kila msanii ama baadhi tu ambao wanafuatilia mpira, na mimi mwenyewe nimebahatika pia kuwaona kwa mapenzi yao jinsi ambavyo wanafuatilia mpira, nikaona nikuandalie, right? Acha nianze na timu ya Yanga, si ndio? Leo ikiwa ni Julai 3, Simba na Yanga watacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Kwa hivyo nimeona sio mbaya kama tutafanya hivi. Wewe nadhani mwenyewe utakuwa unaelewa. Sawa, hawa ni baadhi tu ya wasanii na mastaa wa Bongo ambao wanafuatilia mpira wakiwa ni mashabiki wa Yanga. Wa kwanza ni Bill Nass. I mean, Bill Nass yeye ameweka wazi tu, na mara nyingi tumemuona pia akiwa amevalia uzi wake wa Yanga, akiwa anaenda pia kwenye baadhi ya mechi kwenda kutazama jinsi ambavyo wanajangwani wakiwa wanalisakata kabumbu. Lakini pia mtu mwingine ni Ray Kigosi, yuko Mboto. Mboto hata amepata nafasi mara nyingi anakuwa anaongea sana, yani mara nyingi huwa anaisemea sana Yanga, yani sometime kama analia kabisa akiona Yanga inakuwa inapata shida na nini. Na mechi hata za mikoani nimeona Mboto amekuwa akienda na nini. Huyu ni mchekeshaji ambaye anafanya vichekesho, anaandaa movie zake za vichekesho. I mean Mboto nadhani utakuwa unamfahamu vizuri sana. Lakini pia yupo Riyama Ali, dada yetu huyu Mzanzibari, naye amekuwa ni shabiki wa Yanga. Pia yupo Baba Levo. Baba Levo hadi imefikia hatua akawa anataka kabisa yeye apewe usemaji wa Yanga, yani anataka aisemee Yanga kwa sababu anaona kama watu wanailetea mzaha sana Yanga alafu hawaelewi inakuwa vipi, si ndio? Baba Levo. Lakini pia yupo mwingine ni Steve Nyerere, yupo Irene Uwoya, bosi huyu, bosi in town sasa hivi anamiliki machawa wake. Irene Uwoya pia ni shabiki wa Yanga. Yupo Harmonize Jeshi. We all know kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana support sana timu ya Yanga, na hata siku ya wananchi alijitolea, imagine kuingia kijeshi pale katika uwanja wa Mkapa. Alikuwa anaserereka hadi akaanguka, maskini ya Mungu. Maneno akawa ni mengi sana, watu oh, mbona kaanguka jeshi, ameingia anajifanya mjeshi na nini. Kwa hiyo yote ni mapenzi tu na kujitolea kwa ajili ya Yanga, kitu kikubwa sana. Lakini pia yupo Shilole, yupo Madee, yupo Lulu, yupo Malaika, yupo Jacqueline Wolper. Stamina amekuwa pia naye akilalamika kuhusiana hata kupewa endorsement ya kuitangaza Yanga. Yani imagine, anasema sisi tunaipambania Yanga, tunaiimbia nyimbo, tunakuwa ni mashabiki ambao tunaongea, tunabishana na watu mitandaoni, lakini hatupewe endorsement kama hizo za kutangaza na nini, alafu inakuwa wanapewa watu wengine. Stamina huyo hapa. Lakini pia yupo Kajala, yupo Wema Sepetu na wengine wengi sana. Hao ni baadhi tu ambao nimeweza kukuandalia ambao wamekuwa wakionyesha mapenzi makubwa sana na timu ya Young African. Hawa ni jamaa ambao sasa hivi huenda wakawa wapo kwenye itilafu kidogo, kwa sababu walikuwa wanatamani kuchukua ubingwa lakini imeshindikana. Simba wameweza ku rise up na kuweza kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia tuachane na hao sasa mastaa ambao wanashabikia timu ya Yanga. Hawa hapa wanakuja.
Mashabiki ama mastaa ambao wanashabikia timu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Na hii nimeona ni kuandalie kwa sababu yamebaki masaa machache tu kuweza kwenda kushuhudia mchezo ama mtanange huu wa Simba na Yanga katika uwanja wa Dar es Salaam pale Mkapa Stadium, right? Itakuwa hatari sana kwa sababu kila mmoja yuko so excited kuweza kufikia huo mchezo. Lakini pia sasa acha nianze kukuhesabia na kukutajia wale mashabiki ambao ni mastaa wa timu ya Simba. Lakini pia kuna huyu hapa wa kwanza ambaye ni Idris Sultan. Idris Sultan, lakini pia yuko Flaviana Matata, yuko Mwana FA mbunge, mbunge kutokea kule Muheza. Mwana FA ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia yuko Salama Jabiri, huyu ni mtangazaji, I hope utakuwa unamfahamu, na amekuwa naye akijitangaza tu kwamba yeye ni mtu wa Simba, na sio akijitangaza, amekuwa mara kadhaa pia akienda kwenye mechi hizi za Simba na Yanga, lakini pia mechi mbalimbali ambazo Simba wamekuwa wakicheza na timu tofauti. Lakini pia yupo Mona Lisa, yupo Mboni Masimba, yupo Zuchu, huyo ndio Zuchu mwenyewe nyumba ndogo, naye ni shabiki wa Simba. Lakini pia yupo Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Simba mwenyewe ambaye sasa amebeba hadi na jina kabisa. Diamond Platnumz anajiita Simba na yeye ni shabiki wa Simba, kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba. Wana moja kati ya mtu ambaye ana nguvu kubwa sana. Diamond Platnumz pengine angetokea kwenye hii game siku ya leo, kwa sababu mara nyingi pia kwenye game kama hizi Diamond huwa anaendaga. Kwa hivyo sasa hivi Diamond yuko zake Marekani huko anapambania harakati zake za kimuziki. Wanasimba wanafikiri pengine angekuwepo pale Diamond, amsha amsha lingekuwa kubwa zaidi kuliko kutokuwepo kwa Diamond Platnumz. Though haina mbaya, mechi itaendelea tu, wana Simba msina tatizo lolote. Lakini pia hata Harmonize sidhani kama leo anaweza akawepo kwa sababu yupo, lakini yupo nchini. Kwa hivyo pengine tutarajie uwepo wa Harmonize ambaye ni shabiki wa Yanga. Sawa, lakini pia wapo wasanii wengi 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 sana, nimeshinda tu kukuorodheshea ama hao ndio ambao nimeweza kuwakumbuka kwa mara moja. Kwa hivyo kama nitapata nafasi next time naweza nikakupa orodha rasmi sasa ya hao mastaa ambao wanashabikia timu za Simba pamoja na Yanga. Wewe unaweza ukaniambia na ukadrop comment yako hapo, unamkumbuka star gani ambaye anashabikia timu yako, ama wewe mwenyewe pia ukaniambia wewe upo upande gani, na ukatoa pia utabiri wako kwamba siku ya leo nani anaenda kufa, ni mnyama ama Yanga ndio ambaye anaenda kudondoka siku ya leo. Drop hapo, alafu unaweza hata ukatabiri matokeo kwamba labda Simba atafungwa 1-0 ama Yanga atashinda 2-0 ama Yanga atafungwa hivyo. Unaweza ukaniambia hapo, alafu mimi nikapita na comment yako, alafu ikawa fresh kabisa, si ndio? Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana, wana support kwa kiasi kikubwa Rick Media kuweza kukufikishia taarifa zote zote ambazo unakuwa unaziona hapa, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Mimi na sign out hivyo kijanja. Ciao.